KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bana, mambo vipi mdau wa KASACO Media, karibu kwenye show nambari 1 mashabiki Dar es Salaam, Kigoma na hapa Nyarugusu. Mimi ni Filson Munasel Professor Mus na hii ni Sport Zone. Staff yangu imekamilika vyema kabisa, niko na brother Ruben mtemaji madini hatari sana, lakini niko na golikipa wa zamani sana wa 2VX, lakini sasa hivi ni Baraka Mosa. Mimi leo kubwa bana ni kuelekea uchaguzi wa wenye viti hapa kambini Nyarugusu wa shirikisho. Wametoa wito kwa watu wote walio hapa kambini Nyarugusu, kuanzia mashabiki na wapenzi wa soka wajitokeze kwa wingi ili wachaguliwe kuliongoza soka la hapa nyumbani. Nje ya hapo bana tutagusia mambo mengine kadha wa kadha, kwa nini mpaka sasa fainali haijachezwa? Aiza mshindi wa tatu kwa nini mpaka sasa haijachezwa? Kuna nini kwenye shirikisho? Kuna nini kwenye watoto wadogo ambao ndio wawekezaji wa ligi hii? Tukitoka hapo tunaelekea kwenye joto la CHAN ambalo imeanza hapo tarehe 2 Agosti kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Taifa Stars akiwa karibisha vyema kabisa Burkinabe na kwa kichapo cha mabao 2-0. Lakini mechi iliyofuata bana kwa DR Congo, Machui kutoka DRC pale Kinshasa wakakaribisha vyema sana wana Harambee kutoka Kenya Nairobi, wakalambishwa msumari mmoja wa moto dakika 45 ya kwanza, wakawa wameondoka hivyo. Na mechi zingine kadha wa kadha, Mauritania, Madagascar na mengine kadha wa kadha kwenye burudani, aidha kwenye ulimwengu wa burudani yako hapa kwenye Sport Zone. Lakini usahau kwamba KASACO Media imefungua Kasaco FM kwa faida yako wewe mwenyewe, ilikuwa on, ilikuwa online na vipindi vingine ambavyo ni kadha wa kadha. Watu wa Kentucky bana, Kasaco imefika hapo kwenu kwa kishindo kikubwa sana. Watu wa Marekani, menjoy na Kasaco, mfurahi nayo, mtambe nayo, muimbe nayo pia, bila kusahau Dar es Salaam, kituo kisha kufanya kazi bila shaka kabisa. Bana, kumekucha, burudani iko hapa hapa siku ya leo. Jamani, karibuni.
Tushakaribia.
Asante sana.
Maendeleo vipi?
Safi sana.
Vipi kipindi unadaka ulikuwa unajisikiaje lakini?
Bana, ni uondo mkubwa sana. Wakati wewe uko golini unaangalia nyuma kuna watu huko, alafu wanakupa zile nguvu.
Nguvu ni mashabiki usiniuie.
Mashabiki wanakupongeza.
Basi.
Alafu kuna lugha nyingine pale anasema usiniuie.
Usi
Ukishasikia hivyo sasa hata unatamani hata mpira ukija hivi, wewe ufikie.
Yaani unajinyoosha kama nyau.
ufikie unajirusha. Lakini mpaka sasa bado kazi ipo. Veteran wapo uwanjani na bado una nguvu kidogo kama kijana.
Tunabaki tu na nafasi za kujenga jenga tu mwili.
Kujenga mwili, ni muda wa kujenga mwili.
Kujenga mwili.
Mazoezi kidogo.
Sasa ni muda wa kula faida.
Aha, tunajenga jenga mwili angalau angalau siku moja moja.
Yeah.
Unajua ndio hivi sasa.
Okay. I mean, nice, baada ya kuongea na Mheshimiwa Rizone, kila mtu anahisi amemsikia vyema alivyosema kuhusiana na swala zima la michezo na barua zilivyotoka ya siku 2 pekee ya uchaguzi, na imetoa wito kwa wanamichezo wote ambao kwa hapa Nyarugusu ili watoke ili wachaguliwe kuwa wenye viti na katibu na kadhalika. Brother Ruben, tuanzie hapo hapo. Kwa nini itoke ya muda mchache kiasi hiki na kwa nini itoke Jumapili?
Swala hilo bwana nimeleta nguzo sana mtandaoni.
Yes.
Ni kwamba ni kama vile hawajatendea wanasoka haki. Kwa sababu kwamba sasa hivi tumeingia kwa mada mbili ambazo zinatupa ukakasi sana kama vile wadau wa soka.
Ndio.
Tuna ligi hapa ambayo ni ya watoto wadogo Championship ambayo mpaka sasa hivi hatima ya finali haijakaa sawa, ina maana haijakamilika baada ya kuahirishwa kwa hali ambazo zimekuja ambazo wadau mpaka sasa hivi hawajafahamu.
Ndio.
Na inakuja swala la uchaguzi, ni kama vile watu wanastukizwa. Tunaangalia tugange, lakini bado tunaona kwamba uchaguzi huu ni kama haitokuwa dawa, kwa sababu kwamba barua mpaka sasa hivi zimepewa tuseme tu ni masaa 26 hivi, kwa sababu kwamba barua imetoka nyuma Jumapili na saa 7 ile kuelekea saa 7, saa 7 hivi barua zikatoka kwamba watu waandike kwa nafasi ambazo zinatakiwa zifanyiwe uchaguzi kwenye bodi, kwa kwamba wanatakiwa wafanye mwenyekiti wa shirikisho akiwa na makamu wake, huku katibu na naibu katibu pamoja na mchungazi na wao,
Barua zimetoka kwenye bodi ya michezo kambini Nyarugusu. Ilitoka saa ngapi barua?
kama saa 7 saa 7 hivi ya mchana.
Saa 7 kuelekea saa 11 Jumatatu iwe imefungwa milango.
Kwa hiyo saa 11 milango inafungwa ya kupokea barua za maombi leo.
Leo mida saa 11. Isi.
Je, tunatumia chombo gani mpaka watu wapate taarifa kwa muda?
Okay.
So kwamba kambini sasa hivi hatuna vyombo vya habari, tunatumia sana ma WhatsApp.
Yeah.
So kwamba utakuta kuna mtu labda alikuwa na nia ya kugombea lakini hakupata taarifa mapema.
Awesome.
So kwamba bodi ambacho wangetakiwa kukifanya kwamba wangetoa muda angalau wa wiki moja Au wiki au siku 3 au 4 ili kwamba watu wajipange. Unajua kuandika barua bana si vitu vya kukurupuka.
Si wepesi, kunahitaji umakini mkubwa sana.
Taarifa hii bwana ni kama vile imekuja mbavuni na itaumiza walio wengi ambao walikuwa na nia kugombea, na itakwenda kutuma mpira usibadilike kwa sababu kwamba nafasi imekuwa finyo sana.
Ndiyo. Toleka.
Naam.
Bodi ya nyumbani imetoa wito kwa watu wa kugombea kwamba wajitokeze, mwenyekiti, katibu na kadhalika, na hizi ni vyeo vinne kama sijakosea. Lakini barua hiyo imetoka mida ya alasiki saa 6 mchana Jumapili. Saa 6 mchana Jumapili barua ikawa imetoka. Okay? Sawa, haina shida. Kwa nini sasa barua ipewe masaa machache kiasi hiki? Ijumatatu na saa 11 barua inatakiwa iwe zimeshafika kwenye ofisi zao. Kwa nini ziwe chache kiasi hiki? Why zitoke Jumapili wakati tunajua kabisa hamna ofisi inayofunguliwa Jumapili? Hebu tufafanulie kwa kina kama unavyojua kama mwanamichezo.
Labda mimi pengine tu nishukuru kwanza.
Yes.
Kwa sababu nadhani walio wengi kambini walikuwa wanaililia nafasi na walikuwa wanalilia uchaguzi.
Yeah.
Lakini pia hilo lilikuwa limekubalika kwamba uchaguzi uwepo.
Ndio.
Lakini uchaguzi ulivyokuja ndio unakuja tofauti kidogo.
Yeah.
Kwa sababu wale ambao walikuwa wanajiandaa kwamba pawepo na mabadiliko. Sasa kuna fursa imetokea, alafu wale waliokuwa wanahitaji hawatuifikia.
Yeah.
Mimi kwa tathmini ya haraka haraka, kwa sababu mgombea pia anatakiwa naye haandae watu watakaomchagua. Lakini kipindi kimekuja kifupi cha kwamba bwana kesho ndo hivi. Sasa wewe anza huo mchakato wa kuandika, peleka, andaa watu watakao kuchagua, inakuwa ni ngumu.
Yes.
Inakuwa ni ngumu mno. Lakini taratibu ingewekwa kama vile mchambuzi mwenzangu alivyosema pale Ruben kwamba ingewekwa angalau siku kama 4 hivi, yule ambaye ni mgombea ajiandae, lakini pia atume barua, kwa sababu mawasiliano yako tofauti. Siku hiyo wewe unajiandaa kwamba mimi sipo hewani. Sasa taarifa sijaipata wakati hiyo nafasi nilikuwa ninaililia. Sasa hapo mimi nione tu bodi ilifanya vizuri, ilifikiri vizuri, fanya uchaguzi pawepo na mabadiliko, lakini pia ikashindwa, Ikabana muda.
Ikabana muda.
Kwa hiyo ninavyoangalia hapa inawezekana labda kwa tathmini za haraka haraka ina kwamba hiyo ofa kama vile ni tangazo limewekwa kwamba huku kuna watu tayari ambao wapo. Akikosa kuandika tayari sisi tutamweka huyu. Lakini kama ingekuwa kihaki ingekuwa na kamda.
Okay. Kwa mafikirio yangu ya kina sana nahisi kwamba kuna kijisiasa kinaendelea mpaka sasa. Kwa sababu tukiwekana wazi hakuna ofisi inayofunguliwa Jumapili. Ofisi zinafungwa saa Ijumaa na saa 7 hadi saa 8 ofisi zote zinakuwa zimefungwa. Tukutane Jumatatu. Sasa uniambia ofisi inayofunguliwa Jumapili, mimi sijui hiyo ofisi ambayo ipo hapo kama Nyarugusu, maybe KASACO inafungua kila siku kwa sababu hii ni media ambayo inatoa taarifa kwa muda wote ule. Sasa uje uniambie kwamba ofisi inafunguliwa Jumapili ya bodi, sio kweli. Lakini kuna watu wengine Jumapili ni siku ya kuabudu. Okay? Jumapili ni siku ya watu kwenda kanisani. Kuna wengine wanasema kwa sababu mimi naabudu Jumapili, nafunga simu yangu, sitaki usumbufu wa Jumapili, nataka niwe pamoja na Mwenyezi Mungu. Sasa umetoa barua Jumapili, huyo mtu atafanyweje? Ifikapo Jumatatu umebia ana ratiba zake zingine, yeye ni mfanyakazi tuseme hivyo, anaenda kazini, anakuja kupata taarifa yako saa 8. Ajiandae kupata kuandika hiyo taarifa ya kutuma barua kule, muda umeenda. Na barua tunaelewa, barua sio kwamba eti utakaa chini unaandika hivi, no. Barua inatakiwa na mantiki ili mtu akiona aseme kwamba hii ni barua. Kwa undani sana na kwa mbali sana nahisi kuna kijisiasa kinaendelea endelea na kuna kitu ambacho hatuelewi kipo nyuma ya pazia. Katika hilo mpaka mimi sijaelewa mpaka hapo.
Na kuna wakati mwingine mpaka sasa hivi wengine wanastuka kusikia kwamba kuna uchaguzi.
Wengine bado ndo wanastuka. Haiwezekani utoe masaa sijui kwanza ya hata 48 au masaa. Yakiwa ni mengi ni 30 na kadhaa tu. Ndio umetoa ili watu wachague. Kwa mabadiliko sio mabaya, lakini kwa namna hii hatuwezi tukabadilika, tusidanganyane. Okay. Kwa namna hii ambayo tumefanya hivi kwamba watume masaa haya ya watu kutuma mahombi ya kuchaguliwa, hatuwezi tukabadilika, bado tuko pale pale tulipotoka. Kubadilika sio vibaya, lakini kwa style ambayo tumetumia sisi ni uongo sana, ni uongo. Labda Brother Ruben una la kuongezea mpaka hapo.
Si kwamba labda tu ni nukuu mwenye Mwenyekiti wa bodi ambaye tumesoma kwenye barua kule inaandikwa kwa jina la Manirakiza ambaye pia ni mwenyekiti wa kambi.
Yep. Yeah.
Yamesema kwamba barua hii bwana imetoka baada ya kuona purukushani zipo nyingi kwenye ofisi na wanatarajia kuondoka. Majukumu yako mengi, wamebanwa sana kiofisi na majukumu. Unajua kwamba bodi kama bodi kazi yao sio michezo zaidi sana.
Nahisi kila mtu alizisikia audio za waheshimiwa kuanzia mwenyekiti na Dizon walivyosema kwamba kufuatana na muda umewakaba wao wenyewe ndo kigezo kikubwa cha wao kutoa muda mchache kiasi hiko. Na Jumapili wamesema kwamba wameitumia wenyewe kama siku ya taarifa tu, lakini siku yenyewe muhimu ni Jumatatu ili kupeleka hiyo barua. Unahisi kwa upande wako hicho kigezo kina mashiko?
So kwanza inatuathiri kwanza, inaathiri kwanza wale wagombea ambao wana nia kugombea nafasi hiyo, kwa sababu kwamba taarifa imefika chelewa, afu imefika na muda mfinyo sana, kwa sababu kwamba tungeomba bodi kama baba mzazi wa kutaka maboresho waweze kupea muda wa ziada, kwa sababu kwamba kuna barua mpaka saizi kuna watu wengine ambao hawajapata zile taarifa, kwa sababu kwamba hatuna vyombo mahususi, vyombo vya habari hapa ambavyo vinatusaidia kwa kusambaza taarifa.
Okay.
Mpaka sasa hivi tukizunguka zunguka mitaani hatuoni mabango, kwa sababu kwamba wangetakiwa weke mabango sehemu zozote zile za store, na pia waweze kutangazia watu kama tunavyozoea hapa.
Okay.
Shirika la DRC pale wanaweka vyombo vinatoka nje, wanaenda wanatangazia watu mtaani. Mpaka saa hizi imefika saa 6 hii hatujaona hizo tangazo, kwa kwamba tunatumia taarifa ambazo kwenye vyombo ambavyo haviaminiki, niseme kwa lugha hiyo, kwa sababu barua hiyo imeandikwa mpaka saa hizi tukiuliza imebandikwa wapi, haipo.
Yeah.
Sio kwamba imetumia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni WhatsApp. Kumbuka kwamba kuna wengine mpaka saa hizi hawana simu kubwa na wana nia ya kugombea nafasi hizo, wengine hawana MB. Sawa? Kwa kwamba ni kitu ambacho kitatuathiri na kitatuma sisi tusipate mabadiliko tunayotarajia kwenye soka.
Toleka, mtu tupe uhalisia wa hili jambo hapa. Waheshimiwa wawili wamesema kwamba muda ni mchache sana na ligi za nyumbani ni bandika badua, lakini hakuna ligi ambayo inaweza ikachezwa bila kuwa na wenye viti hawa ambao wametajwa kutaka kugombea hapa. Kwa upande wako muda huu ni sahihi kwa upande wao kutoa kigezo hiko au bado kuna namna fulani wametubana?
Kwanza mimi niseme tu hata kwa mtazamaji kusikia taarifa hii na yenyewe atakuwa na namna ya kushtuka, kwa sababu ni kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakisikia alafu moja kwa moja unapata picha. Ina maana kwamba kwa upande wangu mimi hicho kitu sio kizuri, kwa sababu wana taarifa, wana nia, walisikia malalamiko ya wanajamii wapo kwamba tunahitaji mabadiliko ya uongozi, wakakaa nalo hilo.
Napata picha, yes. Yeah. Yes. Uongozi, yes.
Sasa walipofikia maamuzi ya kwamba hawa watu sasa tuwatekeleze, afu tena wakabana. Maana mpaka sasa hivi tunavyozungumza, sidhani na siamini kama taarifa imewafikia watu wengi ambao walikuwa wanahitaji kugombea nafasi hiyo.
Lakini amesema kwamba kambini hakuna watu ambao wako nje ya kambi ambao watagombea. Kwa hivyo kwa muda huu ni unatosha kabisa taarifa kuenea kambini ya Nyarugusu. Ili limekaje tu?
Mimi nadhani kwamba taarifa zao kama mchambuzi mwenzangu alivyosema, kwanza ni kama taarifa watu wanapeana mmoja, yani ni taarifa ambayo
Yeah. Yeah. Ndio.
Mmoja baada ya mwingine.
labda inamlenga mtu, inamlenga kwamba wewe bana andika barua, wewe fanya hivi.
Inamlenga mtu. Yeah.
Unaona? Sasa kiuhalisia na utaratibu uliopo sana, tukiona hata kwa shirika ikihitaji watu inatoa taarifa sehemu nyingi, na mtu akiiona anaweza akampatia mtu mwingine taarifa.
Kweli.
Lakini hii imekuja kwenye muda mfupi na taarifa haijawafikia watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipo sahihi sana, watakuwa wamekosea jamii ya wale wanaopenda
Burudani na michezo hapa nyumbani.
Na so kuna lingine ambalo nataka niongezee hapo kwa wanatoka ni kwamba tulitarajia, wadau wengi walitarajia kwamba kama ilivyotolewa tangazo kwamba baada ya hitimisho ya ligi ya watoto wadogo ndo utaratibu wa uchaguzi utaendelea.
ndio ufanyike.
Yeah.
So mpaka sasa hivi fainali haijachezwa Na ndo tumeambiwa kwamba mchakato uchaguzi ndo umeanza.
Fainali haijachezwa, yes.
Sasa tunaona ndo pale tunasema kwamba taarifa imetujia kwenye ubavu.
Ndio.
Sio kwamba mpaka kuna wadau wengi wanahisi kwamba kuna mchezo fulani unachezwa, lakini ni maoni ya watu kulingana na mpangilio uliopo.
Yeah.
Kwa tuombe bodi kwamba waweze kulegeza kamba, waongeze angalau hata siku nyingine moja, kwa sababu kwamba wao ndo walezi wetu na ndo baba zetu.
Ndio. Yeah.
Pia waweze kuongezea watu ambao wana nia njema na soka la kamili, kwa sababu watu wanaumia kila mara, ligi inafungwa. Ina maana watu wanakatishwa tamaa na burudani tuliona.
Okay.
Watu wanaipenda soka, lakini soka haina mashiko mpaka saa hizi, haijafurahisha watu.
Yeah. Haijafurahisha kwa kiasi.
Hilo ndo nilikuwa nataka niongezee kidogo.
Okay, nice. Huo ndo uhalisia wa bodi. Wametoa wito kwa yeyote ambaye anataka kuiongoza soka la hapa Kambi Nyarugusu ajitokeze kwa kiasi kikubwa. Ikiwa unampinga Abimelech Kinwa, mpinge na ujitokeze tukuone na uwezo wako nawe pia katika swala nzima la uongozaji wa burudani hapa kambini Nyarugusu. Tuliongea swala nzima la final, kwa nini mpaka sasa haijachezwa? Sasa Ruben, mpaka sasa finali haijachezwa ya watoto wadogo ambao ndio wawekezaji, huku Abimelech Kinwa akiwa ni kiongozi wa shirikisho.
Kitu kikubwa ambacho fainali mpaka sasa hivi haijachezwa ni mgogoro ambao uliopo kati ya mwenyekiti wa shirikisho na bodi ya watoto wadogo, baada ya mwenyekiti wa shirikisho kuwakana hadharani kwamba hana mkataba nao, na huku kwamba mkataba hupo ambao wamesaini wao, wamekubaliana, na mpaka kama ameukeuka Abimelech Kinwa.
Okay. Abimelech Kinwa hadharani.
Na Kakasela atakuwekea mkataba ule tuangalie kwamba ni wa kweli au walifoji, lakini naamini kwamba mkataba hupo ambao mpaka sasa mwenyekiti ameukana hadharani, na ni kitu ambacho kimewakera watoto wadogo mpaka saa hizi ndo wakawa wamekata uhusiano na yeye kabisa. Ilikuwa mechi ile ya Alliance de Force pamoja na Regideso ambayo imeleta utata, na watoto wadogo walikwenda kuamua kwamba wote wawili waweze kuanguka, kwa sababu kwamba kuna kipengele cha mkataba wao kimesema kwamba timu yoyote ambayo itajihusisha na vurugu uwanjani inatakiwa ondolewe kwenye mashindano. Lakini wamekubaliana kwamba timu hili iendelee na mashindano, na ni kitu ambacho kimewakera sana watoto wadogo, na mpaka saa hizo ndo wakawa ligi kwa imeishia hapo kwa upande wa watoto wadogo. Lakini bodi waliwaweka chini. Baada ya kuwaweka chini ndo wakasema kwamba finali soon itapigwa, yani ifikapo tariki 8, kabla tujafika 8/8 finali hiyo tayari imeshachezwa.
Lazima kuwe na uhalisia wa finali, nani awe mshindi.
Lakini watoto wadogo wamedai kwamba apande hadharani kwamba nimekosea, aombe radhi.
Aombe radhi kama mwanadamu.
Ina maana atengue ile kauli ya kusema kwamba hana mkataba na watoto wadogo.
Yes. Hicho kiko sahihi na wanadamu wote ndo wanakosea, kipo sahihi kabisa. Inabidi aombe radhi kama mkubwa na akubali amekosea, asifanye kitu cha dharau kwamba ano siwezi nikamwomba mtoto msamaha, sio fresh. Inabidi aboreshe soka la nyumbani na awasikilie basi hata huruma wale ambao wamefanya gharama zao katika ligi hii na kuharibu pesa zao ili kuboresha ligi ya nyumbani. Na timu nyingi zimeharibu hela yao ili kufika hatua kama na hizi. Kwa hiyo ni jambo jema la Mheshimiwa Abimelech Kinwa aombe radhi kama walivyowataka watoto wadogo aweza kama ilivyokuwa kanuni na wengine. Huo ndo uhalisia wa ligi ya nyumbani hapa Kambi Nyarugusu. Watoto wadogo championship imeleta shida nyingi sana hadi imeathiri kwa wachambuzi, kwa wapenzi wa soka na wachezaji pia, kwamba wanahitaji uchaguzi. Kikubwa ilikuwa ni ligi hii ndio imeathirika mpaka kiasi hiko. Tugeukie ligi ya Chani bana, huko joto limekuwa kubwa sana kule Chani, African Chani ni mataifa ya ndani hayo. Huko mechi ya kwanza ilipigwa Agosti 2 pale Benjamin Mkapa, ambapo Tanzania iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Burkinabe. Lakini mechi nyingine iliyofuata ya kesho yake ilikuwa ni ya Kenya Nairobi hapo Moi Stadium, ambapo Kenya Harambee waliwakaribisha Leopard kutoka Kinshasa, yani DRC, na kumkanyaga 1-0. Lakini kwenye rekodi ni sawa sawa, hawajina mbali sana, kwani rekodi wameongezeka tu. DRC na Kenya wamekutana mechi 4. Kwenye hizo 4 sare ni 1, lakini 3 ni winner kwa Kenya Nairobi. Hivyo Kenya ni baba wa DRC kisoka. Mechi nyingine ilikuwa mechi ya Mauritania na Madagascar, lakini hiyo ndio mechi ya kwanza kutoka nunge nunge 0, ilipigwa saa 2 usiku. Lakini mechi ya saa 12 ilikuwa ni mechi ya Angola na mechi ya Morocco, ambapo Morocco alitoka na ushindi wa 2-0. Tutachambua kwa uchache sana mechi ya Taifa Stars na mechi ya DRC.
Kaa hapo hapo. Sasa Ruben, Taifa Stars ameanza kwa kasi kubwa sana, mmiliki wa mashindano, na kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Burkinabe. Kwa upande wako unalichambuaje hili swala?
Kwanza Burkinabe bwana ni mteja wa nani wa Taifa Stars.
Yes.
Pia nikimnukuu kocha wa Taifa Stars amesema kwamba toka misimu yote msimu huu ndo ana wachezaji wazuri sasa na ana matumaini ya kuchukua ubingwa, kwa sababu kwamba anaamini kikosi chake kipo vizuri na anachukua ubingwa.
Ahmed Morocco. Okay. Ubingwa.
Na ni kweli tulivyoona jinsi walivyocheza mpira pale, wamecheza vizuri.
Yes.
Endapo ataendelea na spidi ile bwana, tunawaona kwenye ubingwa.
Naona kwenye finali.
Yes.
Toleka, hebu tupe uhalisia na hisi mechi ulishuhudia vyema kwenye runinga yako, tupe uhalisia wa mechi ile kwa upande wako. Unaona Tanzania ikifika wapi?
Mimi nadhani kwamba hata mchezaji yoyote, timu yoyote ikienda kwenye mashindano, sidhani kama kuna mmoja ambao huwaga na matumaini ya kutokushinda.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni kauli ambayo huwa inasemwa kwamba sisi tunaingia kwenye ligi ni lazima tuchukue kombe.
Yeah.
Kwa hiyo kitakachotokea hapo ndio kunakuwaga mabadiliko.
Mabadiliko
Lakini niseme tu Tanzania iko vizuri, iko vizuri, imejipanga na imekuja vizuri.
iko vizuri, yes. Yeah.
Naamini kwamba endapo wakiendelea kwa namna hii, hapo mbele watafanya vizuri.
Watafanya vizuri. Hebu tutoke hapa tuingie kwenye mechi ya DRC ambayo ilipigwa hapo jana pale Moi Stadium, ambapo DRC ilipokea kichapo cha goli 1 dakika 45 ya kwanza. Huku Wakongomani wa Blaza Rubeni mambo yalikuwa mabaya kwa upande wao jana.
I see, tumepoa jana. I see.
Ni jambo la kusikitisha.
Walipokea kichapo. Lakini kibinafsi nahisi sio jambo geni sana kwa Kongo kupokea kichapo kwa Kenya, kwa sababu kirekodi imekuwa ni mechi ya 4 wanaokutana. Mechi moja sare, lakini tatu hivyo Kenya amemuini DRC. Unahisi ni mazoea ndio yalitumika pale, aidha Kenya na kikosi kizuri kuliko DRC?
Kwanza DRC tumeonekana kuwa wabovu mbele ya Kenya.
Yes.
Licha ya kikosi chetu ambacho tunacho, tuna wachezaji wazuri.
Ndio.
Licha kwamba na kingine ambacho kimetuasiri sana mchezo ule bwana, tungetakiwa tuwin.
Yeah.
Ukilinganisha kikosi cha Kenya na cha kwetu tuko vizuri kwa msimu huu. Na kocha bwana ndo ametuponza kwamba kikosi kimemshinda, kipo juu, lakini ajitahidi mechi ijayo aweze kutumia wachezaji wazuri.
Ngoi. Otisi Ngoi. Yeah. Anaweza kutumia wachezaji wazuri.
Yes.
Hebu tuangalie kuna Morocco na DRC ndo timu pekee ambazo zina kombe mbili mbili. Lakini Morocco ameanza kwa kasi kubwa sana hapo jana na kuanza kampeni yake ya kutafuta kombe la tatu. Na kampeni hii ameanza kwa mabao mawili. Amemkanyaga Angola goli 2 pekee. Brother Ruben, unahisi kampeni hii ya kutafuta kombe la tatu kwa hapa Afrika ya mataifa ya ndani, unahisi anaweza kawini?
Morocco bwana ni timu ambayo ina mchezo wa kiprofessional.
Okay.
Tukiangalia alivyotoka Egypt akaingia Morocco.
Yeah.
Na sio kwamba hata kombe la dunia hili bwana Morocco alifika nafasi nzuri. Na mpaka sasa hivi wale waliobaki pale mjini, na maana mfumo wao wa kiuongozi na maana kiutawala wapo vizuri.
Yeah.
Ukilinganisha na utawala wetu sisi DRC tunasumbuliwa sana na masuala ya kisiasa, kwamba hatuna amani nchini kwetu, ndio maana kila kitu kinayumba yumba.
Yeah.
Lakini wenzetu wapo vizuri kwa sababu wana amani na usalama.
Yeah.
Sio kwamba amani ndio kila kitu. Kumbuka kwamba baba, ukiumwa ndani ya nyumba watoto wanakaje?
Wakaje. Na huo ndo uhalisia wa CHAN bana, mambo ni yente sana, mambo yako juu sana. Lakini kuna lingine ile tulimalizie sasa tutimishe kipindi hiki cha Sports Zone. Hivi kampeni tufanye kipi ili tuliboreshe soka nyumbani kwa uhalisia kabisa, za kwa mantiki?
Soka letu bwana limegubikwa na changamoto nyingi. Ni pale kwamba viongozi tulionao wanakuwa kwanza sio wanasoka.
Yeah. Sio wanasoka.
Cha kwanza hicho. Pili, wanashindwa kutii kanuni na taratibu za soka.
Yeah.
Pamoja na hiyo, kuna kushindwa kutii mikataba, kwa sababu kuna mikataba ambayo inatolewa kati ya mdhamini wa ligi ambaye ni wawekezaji wa jumla pamoja na bodi la shirikisho.
Yes.
Kwa hiyo kwamba wanaposhindwa kutii hizo kanuni ndio pale kunakuwa na kelele. Hasa hasa kwenye upande wa usimamizi wa nidhamu, wanashindwa kutii na kutafsiri na kutekeleza kanuni za soka.
Na kelele nyingi. Nidhamu. Yeah.
Hiyo ndio shida.
Toleka kwa uchache sana, suluhisho la hili inaweza ikatokea wapi hasa?
Mimi nadhani kwamba uongozi ni kitu kikubwa na kiumba lazima vitu vingi viumbe.
Uongozi. Yes.
Na kitu ambacho nimekiona kwa undani ni kutokuheshimu makubaliano.
Yeah.
Ndio kwa namna mchambuzi mwenzangu akasema kwamba kuheshimu taratibu, kanuni, mikataba. Hichi ni kitu ambacho kinaleta vurugu baina ya timu na timu, baina ya wachezaji na huku. Kwa hiyo utasikia kwamba malalamiko yamekuwa ni mingi, ni mengi, ni mengi kwa sababu kuna ukiukwaji wa mikataba.
Mengi, yes. Mikataba.
Kwa kama wangelisimamia hili, kama wangekaa chini, wao wanaheshimu kile walichokubaliana, nafikiri soka itakuwa na sifa nzuri.
Na huo ndo uhalisia wa hitimisho wa kipindi hiki, lakini bana, kesho kuna mechi mbili, mini leo kuna mechi mbili kwenye CHAN. Kuna mechi ya Niger na Guinea saa 11. Jiandae uwe kwenye runinga yako, aidha uwe uwanjani kabisa. Uganda Algeria naye anapiga leo kwenye uwanja wa Uganda pale wetu wa Kampala, mambo yamewaka sana bana. Tunahitimisha kiasi hiki Sport Zone kwa kibabe sana. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi tumefika tamati. Nilikuwa na brother Ruben, pia nilikuwa na Toleka mchambuzi mahiri sana. Tumechambua kwa umakini mkubwa sana. Mimi ni Profesa Mosi Filsoni, niite hivyo. Kwa mitandao yangu ya kijamii napatikana kama Filsoni Munasi Amosi, Facebook, Instagram na kadhalika. Na hii ni Sport Zone. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.